Okay, sasa mashemeji wamekuja juu sana na huyu ni Issa Azam ambaye yeye anajiita ni mdogo wake na Diamondplatnumz, lakini kiuhalisia yeye ni mdogo wake na Alikiba, ila baada ya Alikiba kukataa kumsupport ama kuto kuonesha ile hali ya kumsupport, basi akaamua kwenda kujiweka kwa Diamondplatnumz. Sasa siku ya juzi ameweza kutoa statement moja ngumu sana akiwa anadai kwamba binafsi yeye hampendi Zuchu kabisa, na kutokana na hali hiyo basi akasema kwamba hapo ndoa hakuna, yani baina ya Zuchu na Diamondplatnumz ndoa hakuna. Mimi nataka nikupeleke moja kwa moja katika maneno ambayo Bwana Issa ameyazungumza juu ya hiyo issue ya ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu.
Ameingiliwa na vitu vingi sana. Huyu ni mdogo wako, kuna namna waga unamshauri chochote?
Ndoa ya Diamond na Zuchu kwa mimi ninavyojua ndoa haipo.
Hamna.
Ndoa haipo. Kuna ndoa shehe, ndoa haipo. Yule si bosi wetu sisi. Sawa. Siku zote bosi alipo, sisi tupo. Ila kwa hili sisi hatupo naye.
Hasa kwa nini?
Basi watoto sisi kaka.
Haya, yani mna sababu gani?
Kuna sheria na utaratibu wa familia. Kuna sheria wa familia. Kila mtu anayeolewa atakufuata utaratibu na sheria na utaratibu za familia.
Za familia.
Sawa. Na kitu ambacho mimi nachouzika sana na sitokuwa against na mtu huyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye peji yake akaiataki WCB, akaiataki Wasafi FM, akaiataki Wasafi TV. Wasafi TV, Wasafi TV sio Diamond, ile ni taasisi iliyoajiri watu wenye maisha yao, wenye elimu zao. Na mimi kumchukia Zuchu ilianza pale kuposti ile akaunti ya WCB ambao wewe imekutoa kwenye vumbi, unaomba tukuposti. Leo unaiataki ile akaunti. Kama ni kiki sawa, kama ni serious sisi hatuko gesa naye. Nakwambia ukweli kabisa, siye kugombana naye, sina riziki naye, mimi na maisha yangu na familia yangu. Pale ndio mimi kanikera. Huwezi kwenda juu unataka eti umshtaki sio. Yaani sio mpaka akupatikie wewe. Unamjua Zari the Boss Lady? Eh? Unamjua Hamisa? Unamjua Wema? Unamjua Penny? Eh? Wote wamepita pale. Unamjua Opa? Hao ni magwiji ya watu kweli kweli. Simba akisema no no. Simba na staili zake, Simba na maamuzi yake. Simba akisema no no. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye ana adabu, sheria na utaratibu kwa mwanaume.
Simon Diamond anaonekana anampenda sana Zuchu.
Ndio mwanaume alivyo. Utacha asimpende.
Sasa oh, yeye
Sasa ili upendo sasa, pata utaratibu na sheria.
Sasa yeye akiamua namuoa,
Utaratibu na sheria. Na hatuforce sisi. Moisi ni Platinum. Sisi ni familia. Naye sasa ili aolewe afuate utaratibu na sheria. Asiathiri watu wa karibu wa Diamondplatnumz. Alowakuta wafanyakazi, wapambanaji wa Diamond, asiwaathiri. Ataathiri brand. Akiua brand kamua Diamond. Sisi hatukubali kumuua Diamond.
Never ever.
Never. Tutauana. Niwe China niwe Dubai. Majini yangu ndatuma majini yangu yaje. Popote alipo majini. Mama Diamond hana mwili kwa sababu ya Diamond. Kishaumia sana Mama Diamond. Mungu ampe maisha marefu. Amemtoa sehemu nyingi Diamond za short. Mimi najua. Kamtoa sehemu za short. Kibao nikiziongea mtalia hapo. Kuna wanawake walikuwa wachawi mpaka basi. Mama ndo anamtoa. Yule Diamond ni mdogo aone. Sisi vijana tukishaambiwa na wazazi wetu usioe, usifanye hivi. Kwa sababu ya hisia, mihemko ya mapenzi tunalalamika, lakini wazazi wanaangalia mbali.
Manake okay. Manake ni kwamba hata Mama Dangote hawezi kuridhia issue ya Zuchu kuolewa na Diamond.
Mkubwa mama.
Okay guys, sasa mambo ni mengi sana.
Ndoa ya Diamond.
Inavyoonekana ni kwamba Zuchu ana maadui wengi sana pale Wasafi. Kila mtu ampendi yeye, na mimi ninachojua ni kwamba Zuchu anapata maadui kwa sababu ya kuwa na Diamond. Hicho tu.
Ni ya wawili sasa wapendanao watu maarufu.
Na mwaka huu Mungu akitujalia nihudhurie kwenye shughuli ya Zuchu na Diamond. Mungu akijalia ya Tamanio lako sana. Kwa sababu wale Waislamu hawana mambo mengi, yani hawahitaji process ndefu kufunga ndoa.
Lakini Zuchu bado ana mashabiki wake na watu wake wanaompenda ambao pia wanamtakia yaliyo mema. Sasa kupitia ukurasa pia wa Mange Kimambi kuna maneno ameyazungumza, kuna vitu vingi sana ameongea, kuna fakti mule, lakini pia kuna ushauri pia ameutoa kwa mwanamke yote yule ambaye anataka kuolewa na Diamond. Mimi nataka nikupitishe kwa Mange ili uweze kusikia kile ambacho Mange amekiongea. Wacha twende katika page ya Dada wa Taifa, kwa sababu ameweka public, basi tutaweza kuona. Kwanza amekula block kwa Zuchu. Najaribu kuitafuta hiyo posti, unfortunately sioni. Ujumbe nimeupata na nitakusomea kama ulivyoandikwa kutoka kwa mtakatifu Dada wa Taifa. Ujumbe unasomeka hivi. I don't know hii post ilipostiwa lini, lakini naona ni ina muda kidogo, ila alichokizungumza kina make sense sana hapa, na ndio maana nikaona sio vibaya kama basi tutausoma huu ujumbe. Anasema kwamba siku zote uwaga tunamsema sana huyu mama kwa kutokuwapenda wanawake wa mwanae, na nataka nikukumbushe kabla sijaenda mbali, kilichofanya nisome ujumbe ni kwamba watu wamekuwa wakimwataka sana na kusema kwamba huyu Mama Dangote ndio ambaye anasababisha Diamond haoi, hapendi wakwe zake, na wanahusianisha mpaka Zuchu kwamba Zuchu na Mama Dangote kinaumana na ndio maana Zuchu anakuwa haolewi. Sasa Mange Kimambi amemtetea Mama Dangote. Hapana, alichokiandika ndo hiki hapa. Siku zote uwaga tunamsema huyu mama kwa kutokuwapenda wanawake wa mwanae, lakini tunajiuliza, je, huyu mama ameshawahi hata siku moja kupata mkwe ambaye anajiheshimu kutoka katika familia inayoeleweka? Je, hapa namaanisha nini? Nachomaanisha hapa ni kwamba huyu mama ameshawahi kupata mkwe ambaye alimdate mwanae kama jinsi ambavyo kutoka katika familia bora wanavyodate mpaka wanakuja kuolewa. What I mean is, kwa culture za Tanzania binti anaweza kuwa na boyfriend ila ataficha kwao mpaka ifike issue ya ndoa, ndio kwao sasa hata watajua kuwa bwana na kuwa na bwana, na hata wakijua wanakuwa wanahisi sio ile binti tayari unakuwa ushahamia. Okay, sasa Mange akaendelea kusema kwamba huyu Maza hajawahi kupata mkwe wa design hiyo. Huyu mama wakwe zake karibia wote waga wanatoka katika familia za ajabu. Msichana anahamia ndani ya nyumba yao, anafanyiwa vitu humo humo na mwanae, yeye akiwa humo humo ndani. Usikute wakati mwingine anasikia hata makelele. Then anapishana na binti jikoni. Mnadhani huyu mama atakuwa anamthamini huyo binti kweli? Si anaona kabisa kwamba huyu ni muhuni muhuni tu kama wahuni wengine. Seriously guys, tujiulize sisi tu wenyewe mama zetu tulionao home wanaweza kumkubali mkwe ambaye kwenye girlfriend tu anahamia ndani kwao, anapika, anapakua na mwanae, mkwe ambaye kwao hawapajui, hawajamtolea mahari. Siku ambayo Diamond atadate mwanamke the right way, meaning binti ametoka katika familia bora, wadate kwa heshima na binti anaishi kwao kwa wazazi wake, labda anaenda pale kusalimia tu, alafu anarudi kwao, basi mtaona jinsi huyu mama atakavyopeleka posa faster. Najiongelea mimi kama mimi, eti mtoto wangu aanze kuleta mademu humu ndani tunapoishi, na visichana vinakuja vinakazwa humu ndani kabisa, alafu asubuhi eti shikamo mama. We, nitamkata jicho juu chini. Yani wahuni, mtoto we huna wazazi, unalalaje kwa mwanaume tena ndani kwa mama yake mzazi anaishi? Yani mpaka hapo nishamtoa mkwe, amemtoa manini? Maxi zote. Na ni hivi, hawa wasichana wanaingia vibaya katika hiyo familia ya huyu mama, yaani wanaingia kihunihuni tu. Mimi namwambia siku Diamond sijui mtoto wa waziri gani, mtoto anaishi kwao halali pale kwa Diamond. Bwana, na kusuguana makalio na mama Dangote wakipishana jikoni, mtaona yule mama atakavyomforce mtoto wake aoe. So hayo ni maneno kutoka kwa Mange, ama ni mtazamo wa Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hasa huku kwenye mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na Diamond. Mmeona mambo mengi yametokea juzi kati. Mtoto Rita amejitokeza na kusema kwamba yeye ni ex wa Diamond. I don't know what the point was that, kwa sababu wewe ni ex, so what, unataka nini?
Yani unataka kuchafua brand ama unataka nini? So Rita akawa anadai kwamba Diamond ni bahili, halipi kodi, alafu anamwambia aache kazi na mambo mengine kibao. Na wakati huo Diamond yuko kwenye mahusiano na Zuchu mwaka wa 3 sasa hivi, na huyo Rita inasemekana ametoka na Diamond mwisho mwaka jana tu. So yote hayo Zuchu anavumilia na mawe yanatupiwa kweli kweli. Mashemeji ndo hao washasema hawamtaki, na yote hiyo ni kwa sababu tu wana mapenzi makubwa sana na bosi wao Diamond Platnumz aka Simba. Sijui una maoni gani juu ya hili? Drop comment yako hapo tuambie, unadhani Zuchu yuko sahihi anayoyafanya au labda kuna sehemu anatakiwa arekebishe? Mimi sina la ziada guys. Bye.